Simu nikaambiwa, mheshimiwa, tunakutaka kwenye kipindi cha asubuhi, Good Morning. Kaambia jamani, saa 12 manake mimi niamke saa 11, sitaweza, sogezeni kidogo. Kubaliana. And then jana jioni nikasikia simu imepigwa. Simu imepigwa kwamba bwana, tumepokea maelekezo kutoka juu kwamba hicho kipindi kisifanyike. Maelekezo kutoka juu. Kauliza, haya mambo ya maelekezo kutoka juu si yalikuwa ya Magufuli haya? Haya mambo ya kuambia vyombo vya habari nyie hamko huru, msijione mko huru sana. Si tulidhani yamepita? Kumbe bado kuna maelekezo kutoka juu kwamba watu fulani fulani msiwaalike kwenye vipindi vyenu. Nikasema basi mimi nitakwenda asubuhi kwenda kuuliza tu huyo anayewapeni nyie chombo cha habari binafsi maelekezo, huyo wa juu huyo ni nani? Kama na nyie mnapokea maelekezo kutoka juu ya kuzuia vipindi, mna tofauti gani na TBC au na Radio Tanzania Dar es Salaam miaka ile? Kwa kilichonileta ni hicho na dadangu. Kama vyombo vya habari binafsi vinaendeshwa kwa maelekezo kama vyombo vya serikali, then kuna sababu gani ya kuwa na nani, ya kuwa na vyombo vya habari binafsi? Na vyombo vyote vya habari vinatumia hii airwaves, sio? Airwaves ni mali ya umma, public airwaves.
Mawimbi.
Mnapewa leseni inayosema hamtafanya ubaguzi, mtatoa fursa kwa sauti mbalimbali kusikika. Sasa kama sauti fulani fulani mnaambiwa hiyo isisikike, maana yake ni kwamba hiyo haki ya kutumia public airwaves hamuistahili, sio? Si ndio maana yake kaka? Kwa nimekuja kwa sababu hiyo, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Watu wanaweza wakafikiria ni nani, lakini chombo cha habari kiwe cha umma au cha binafsi kinafanya kazi ya umma. Wote mnafanya kazi ya umma, mnafanya kazi ya kuhabarisha umma. Tunaowasikilizeni sisi ni umma, wengine ni wanachama wa chama cha CCM, wengine ni wa Chadema, wengine hawana chama, wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu, wengine ni wote hao ni umma, mnatutumikia. Sasa kama mnaambiwa tunataka mtangaze watu wa aina fulani tu, manake nyie hamfanyi kazi ya kutumikia umma tena. Na hii haki ya vyombo vya habari kuwa huru kutumikia umma lazima tuipiganie. Kwa ndio maana nimekuja hapa, ningependa kujua huyo aliyeleta maelekezo kutoka juu ni nani, ili tumjue, tumseme. Hatutamjua tukanyamaza. Tunataka tumjue, tumseme hadharani. Kipindi cha Good Morning wa Wasafi TV. Na nilipopata mwaliko ule nilikuwa na wasiwasi kidogo, kwa sababu ninafahamu kwamba masuala ya vyombo vyetu vya habari yamekuwa na matatizo kwa miaka kadhaa sasa. Kwa nilikuwa na shaka kwamba kweli hawa wataweza Kukubali nije kwenye kipindi chao. Nilikuwa na mashaka hayo, na baadaye lakini walinitoa hayo mashaka, wakaniambia tumezungumza na wakubwa wetu, mambo yote yako sawa, mheshimiwa usiache kuja. Jana jioni usiku nikapata habari kwamba kipindi kimechomolewa. Nikauliza kipindi kimechomolewa, nikajua ni yale yale. Kwa nini? Maagizo kutoka juu. Jibu nililopewa ni yamepelekwa maagizo kutoka juu, kipindi kimechomolewa. Nikasema nitakuja asubuhi na mapema kuja kuuliza ili nithibitishiwe kama yale mambo ya maagizo kutoka juu tuliokuwa tunafikiria yamekwenda na mwenda zake bado yapo. Kwa ndicho kilichonileta hapa, kuja kuambiwa kwa nini hicho kipindi kimechomolewa na kama kimechomolewa kweli kwa maagizo kutoka juu kama nilivyoambiwa jana usiku. Nimezungumza na viongozi wa Wasafi TV, wamenihakikishia kwamba kipindi hakijachomolewa kwa sababu ya maagizo kutoka juu, bali kulikuwa na matatizo ya mawasiliano miongoni mwa waandaaji wa kipindi pamoja na management, kwa namna ambayo kipindi kisingekuwa bora. Na nilivyopata hayo maelezo nimewaambia, na naomba niiseme hii kwamba sina sababu yoyote ya kutokuamini maneno yao. Wamesema ni kwa sababu ya hizo mawasiliano kutokuwa sawa miongoni mwao, sio kwa sababu za maagizo kutoka juu. Na tumekubaliana kwamba tutafute muda mwafaka wafanye maandalizi wanayoona yanastahili ili nije kufanya kipindi katika siku zijazo. Kwa ndicho ambacho ningependa kukisema kwa hatua ya sasa. Nafikiri nimemaliza.